Ombi ya pili tuliomba ni kwamba wachimbaji wadogo maeneo mengi, sio mara tuna Tarime, walikuwa wanafanya kazi ya kuchimba, lakini wanachimba kwa gharama kubwa. Tukamwomba serikali walete umeme. Umesikia wanasema umeme umefika hapa. Na umeme Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa zaidi ya milioni 200 kuleta hapa Malera. Ninajua nguzo wameshadondosha kule Msege na maeneo mengine, lakini spidi ya kupeleka umeme ni ndogo kama ilivyotamkwa hapa. Lakini la pili ni maeneo machache. Hao waliokaa hapa sio kwamba watu wanachimba hapa, wamealikwa. Wachimbaji wadogo wangetamani pale wanapochimba, pale palipo na shimo kuwe na nguzo ya umeme, kuwe na transformer, apate umeme wa uhakika, kwa sababu analipa kodi. Hii ni biashara. Kwa hiyo pia nao pia mlipokee, mtusaidie kulifanyia kazi. Ziko changamoto hapa kwa sababu kamati ya bunge ipo, maana yake bunge ipo. Makamu mwenyekiti wa kamati yupo hapa, lakini mwenyekiti wa bodi ya STAMICO yupo na watumishi wengine wa serikali. Tunazo changamoto hapa ambazo ukiona tu wamekaa, ukiwapa nafasi ya kuzungumza, watahama kuzindua mitambo, watakueleza changamoto. Sababu mbunge wao niseme, katika eneo hili kuna sehemu ilipimwa kwamba mgodi wa Barrick unahitaji, inaitwa Kumalera North. Maana yake eneo hili linahusika watu wa Kumalera, wanahusika watu wa Kiwanja, wanahusika watu wa Nyakunguru. Baada ya tathmini ikaonekana kwamba gharama ilikuwa ni kubwa sana, mgodi umesema eneo hilo hawatalichukua, lakini mawasiliano yaliyopo na wananchi wa maeneo hayo hayajawa proper. Maana yake ni kwamba kile viongozi kuna kuja hapa, hata kija hapo waziri wa madini au akija waziri mkuu au akija mheshimiwa rais, lazima wataibua hiyo hoja, kwa sababu walitarajia kulipwa fidia, wakafanya shughuli zingine, hawajalipwa fidia. Kwa hiyo ni kiporo ambacho viongozi mkipokee, na hasa kwenye kamati ya madini, hiyo itatusumbua sisi hapa kama wawakilishi pia kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni hoja. Lakini hoja ya pili, mgodi wa Barrick pia wameearmark baadhi ya maeneo. Wameenda kufanya mazungumzo na wananchi pale mjini kati, wamefanya mazungumzo na wananchi wa Nyabichune kwamba watalipa fidia. Ombi langu mimi ni kwamba mkienda kutambua eneo kwamba mna mpango wa kuchukua eneo hilo, haraka na mapema iwezekanavyo mfanye makubaliano, tathmini ifanyike, watu walipo fedha zao kabla muda kuzidi na gharama ya ardhi kupanda. Wakichelewa unaibuka mjadala, wasipolipa unazua mgogoro. Kwa hiyo pia ni muhimu sana mkawaelekeza hao wachimbaji wakubwa wafanye hivyo kwa watu wetu ili kupunguza migogoro pia. Sisi hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti yupo, tunahitaji ushindi katika uchaguzi ujao. Tunahitaji ushindi 2025. Sasa huwezi kwenda kushinda kama unaenda kuomba kura mwanamko na unalalamika. Hilo pia na lenyewe muhimu sana mkalipokea, muweze kutusaidia. Jambo lingine, na mimi nimpongeze sana RMO. Sio yuko hapa. Pigia makofi huyu bwana. Walileta mtu mwingine hapa, nashukuru. Walileta mtu mwingine hapa, alipofika tu akaja hapa akafunga makasha, akachukua mawe ya watu, akachukua micha, ilikuwa ni vurugu mechi. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri alielewa. Kwa kweli alimtoa mara moja. Hao watu wa eneo hili wachimbaji wanatumia fedha, wanatumia gharama, na wao hawana alternative ya kimaisha. Sasa wanachukua mpaka mchanga wa mtu, waliingia mpaka kwa majengo ya kina mama, wakaribu mali zao. Lakini bahati mbaya alipokuja hata hakuripoti kwa viongozi. So diwani yupo, hakuripoti kwake, mbunge hakuja kwangu, mwenyekiti wa kijiji hajui, hakufika, viongozi wa chama, akiitwa mwizi kibaka, kuna shida. Maana unaripoti ripoti. Kwa hiyo kijana amekuja sasa hivi amekaa na wachimbaji wadogo kwa msiba wenyewe. Anawashirikisha, anawapa utaratibu, anawapa sheria. Ni maana sasa kuna mawasiliano. Ndio maana eneo hili sasa hivi imetulia, tunampongeza bwana, usibadilike. Maana mgema akisifiwa usimtilie maji. Uendelee utaratibu. Watu hao ni waelewa sana, wanataka kushirikishwa. Na ukiwashirikisha hata uwizi wa dhahabu kutorosha, watakwambia wizi na kina nani? Sababu ni sisi wale wale ambao tunaiba, sisi wale ambao tunaweza kulinda, lakini kushirikishwa vizuri itakuwa jambo jema. La mwisho, imezungumzwa habari ya ushuru, tumeipokea. Bahati nzuri mkurugenzi yuko hapa, makamu mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, madiwani, tutalionea namna ya kulifanyia kazi ile jambo ambalo mmezungumza la malalamiko hapa. Baada ya kusema, nashukuru sana mgeni rasmi, karibu sana hapa Tarime. Tumefurahi kwamba umeleta mitambo. Mimi ningetamani mitambo hii huu hapa usio una hama hama.
Ambalo nataka nilizungumzie hapa ni swala la umeme. Ndugu zangu wachimbaji na viongozi wa wachimbaji, tumesikia kilio chenu cha umeme na tunakifahamu, na Mheshimiwa Idi Kassim Idi, mbunge mwenzangu, Na mjumbe wa kamati ya nishati na madini anajua kwamba moja ya juhudi yetu kubwa sana ya kuongeza uzalishaji wa umeme, na mara bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere litakapoanza kazi, ambapo sasa hivi wameanza kuruhusu uzalishaji, na katika mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili inawezekana tukaanza kuingiza megawati chache kwenye gridi ya taifa. Tutatoa kipaumbele kwenye maeneo ya madini, maana maeneo ya madini sasa yanachangia kwenye pato kubwa la taifa letu. Kwa hiyo lazima tuyatazame. Na yasema haya kwa sababu sisi tunakaa na serikali, tunakaa na shirika la umeme TANESCO, tunajua mipango yao hatua kwa hatua. Na juzi mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tumekwenda nchini India kwa ajili ya kujifunza njia nyingine za kuzalisha umeme ili tuwe na umeme kwa wingi zaidi. Na kwa kweli tumejifunza mambo mengi yanayohusu umeme na gesi, na ambayo tutasaidia kuishauri serikali ili kuharakisha kuongeza umeme ili kila eneo la uzalishaji wa madini linalohitaji umeme lipate umeme ili uzalishaji huu uendelee. Kwa sasa mmefika karibu 9% ambayo mnachangia kwenye bajeti ya nchi. Lakini najua lengo ilikuwa ni kufika 10%, lakini kwa kasi inayoendelea chini ya Wizara ya Madini inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde na chini ya STAMICO, kasi inayoendelea naamini mtafika hata 12%. Kwa hiyo na sisi tutatoa msukumo huo wa kuhakikisha umeme unafika maeneo ya madini. Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime vijijini, ningependa nitumie nafasi hii kukueleza kwamba kilio chako, maombi yako kwa serikali hayakuanguka. Wewe unakumbuka, wacha tu ulipokuwa kwenye kamati yetu ya nishati na madini, hata baada ya kuondoka umekuwa ukija kutuhimiza juu ya mambo mbalimbali ya kuisimamia serikali. Umehimiza swala la umeme, umeme umekuja. Ni kweli hautoshi, lakini nataka nikuthibitishie Mheshimiwa mbunge, sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba ule umeme uliouomba na ambao sasa umefika tunauongeza kwa kasi.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.